Naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Singida ni timu ambayo imesajili vizuri na kikosi kizuri na wamekuwa na matokeo mazuri katika game zao walizocheza. Sisi kama Simba tunalielewa hilo, kwa hiyo tumefanya maandalizi mazuri pamoja na ubora wao na uzuri wao na kuwa na matokeo mazuri katika michezo yao iliyopita, tuhakikisha lazima tupate matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Mimi nafikiri kama unataka kuongelea mechi ya Kigoma, ni kweli tulipoteza, lakini unaangalia uchovu kwa wachezaji ulikuwa ni mkubwa sana baada ya kumaliza mechi zetu, fatigue ilikuwa ni kubwa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika Singida mapema, tuna karibuni siku mbili tumepumzika na imani utakuwa ni mchezo mzuri na wa ushindani hapo kesho. Tunamshukuru Mungu, kikosi kiko vizuri kabisa, wachezaji wote wako makini na wako kambini, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo. Nafikiri kila mtu ana maoni yake na HATUCHEZI mpira kutokana na maoni ya mitandaoni. Kwa hiyo ukiangalia bado tuna nafasi kubwa sana. Gap la point lililobaki sio kubwa, mechi bado zipo nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi bado tuko katika nafasi ya kugombea ubingwa.
Mashabiki kikubwa tunawaomba tu wajitokeze kuja kutusapoti. Tunafahamu matokeo ambayo tumeyapata nyuma, lakini kesho tunaenda katika mchezo mpya ambao ni mchezo muhimu, ni mchezo wa ligi. Tunahitaji tupate mwendelezo mzuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza gap na bado tuendelee kuwa katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuendelea kutusapoti. Nafikiri kazi kubwa ya shabiki ni kusifia na kutokusifia. Kwa hiyo yote hayo tunayapokea. Kwa hiyo tunapofanya vizuri tunaamini kwamba wanatupongeza. Tukifanya vibaya wanatukosoa. Nafikiri ni ndo kazi yao. Lakini kikubwa tuna yale mabaya ambayo wanatuambia ndo ambayo tunayachukua na tunaona kama ni sehemu ya kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunafanya vizuri.